Wanaanza kubarikiwa hapa hapa. Haya, twende kwenye neno la Mungu. Amen. Twende kwenye neno la Mungu. Andika kuchukua hatua ya imani. Kuchukua hatua ya imani. Kuchukua hatua ya imani. Hatua ya imani ni yale maamuzi ambayo mtu anayachukua kwa kujitoa kwa dhati ili kufanikisha jambo fulani. Hatua ya imani ni yale maamuzi ambayo mtu anayachukua kwa kujitoa kwa dhati, yale maamuzi ya kujihatarisha ili aweze kufikia hatua fulani ya mafanikio. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, kuna mafanikio mengine hauwezi kuyapata mpaka umechukua hatua ya imani. Kuna mambo mengine bado yatakuwa hayawezekani kwa sababu haujachukua hatua ya imani. Lakini kuna mambo mengine yanahitaji tu hatua za kawaida, na kuna mengine yanahitaji hatua ya imani, yanahitaji kujitoa kweli kweli, yanahitaji kumaanisha kweli kweli, yanahitaji kujidhabihu. Mambo mengine yanahitaji kujitoa muhanga ndipo yawezekane. Mambo mengine yanawezekana tu kwa kawaida kawaida, lakini mengine mpaka ufunge mkanda kikamilifu ndipo yanapowezekana. Unajua, wakati yule Hamani amepanga kuwaua wana wa Israeli, Biblia inasema ameandaa mpango wa kuwaua Waisraeli wote, na wakati huo Malkia Esta ana mwezi mzima hajaenda kukutana na mfalme. Mordekai akamwambia Esta kwenye sura ile ya 8 mstari wa 16 kwamba sikiliza, awamu hii panahitaji maamuzi ya imani, yanahitajika maamuzi ya kumaanisha, panahitajika kuchukua hatua ya imani. Biblia inasema Esta akafunga maombi siku 3, halafu akaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Jamani, haleluya, haleluya. Kuna mambo yanahitaji hatua ya imani, yanahitaji hatua ya imani. Pointi ya kwanza, unisikilize vizuri mwana wa Mungu, tunaagana leo. Hatua ya imani, andika tu, andika. Hatua ya imani ndiyo inayokuongoza kwenye mafanikio. Hatua ya imani ndiyo inayokuongoza kwenye mafanikio. Mtu asiyechukua, namba 2, mtu asiyechukua hatua ya imani hubaki hivyo hivyo alivyo. Mtu asiyechukua hatua ya imani hubakia hivyo hivyo alivyo, hivyo hivyo alivyo, hivyo hivyo siku zote, hivyo hivyo. Shida ni nini? Kutokuchukua hatua ya imani. Tukaangalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi ule wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 10. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Biblia inasema palikuwa na wakoma wanne kwenye lango la kuingia mjini Samaria, na vikosi vya Washami vilikuwa vimezunguka mji wa Samaria. Hakuna mtu aliyeweza kuingia Samaria mjini, wala hakuna mtu aliyeweza kutoka Samaria. Kulikuwa na njaa na kulikuwa kuna vita, na hawa wakoma walikuwa ni wakoma ambao kama ilivyokuwa desturi kwamba walikuwa wanatengwa mbali na watu wa kawaida ili wasije wakasababisha maambukizi kwa watu wengine ambao hawana ukoma. Kwa hiyo hawa wakoma wanne walikuwa wamefukuzwa kutoka mjini, wakaenda nje ya mji, wakawa wanaishi hapo. Maisha yao yakawa siku zote ni ya hapo, hawana chakula, Hawana maji, hawana chochote, hawawezi kuingia mjini kwa sababu kuna vikosi vya Washami vimezunguka mahali hapo, hawana msaada. Kule mjini kuna njaa. Biblia inasema mpaka watu walikuwa wameanza kula watoto wao. Hali ilikuwa ni mbaya, maisha yalikuwa ni magumu, maisha yalikuwa ni mabaya, hakukuwa na msaada wa namna yote ile. Biblia inasema hawa wakoma wakaamua kujadiliana wao kwa wao. Semeni haleluya, haleluya. Anasema hawa wakoma wakaanza kuzungumza, wakasema, unajua tukikaa hapa tutakufa, tukisema twende mjini vile vile tutakufa, watu watatuua. Tukisema tuliendee jeshi la Washami watatuua, wanaweza kutuua au wakachagua kutuacha tuko hai. Mkoma mmoja akatoa wazo ambalo hili wazo lilikuwa ni wazo la imani, lilikuwa ni wazo ambalo lilisababisha mabadiliko makubwa kwenye taifa la Israeli. Akawaambia wenzake, sikilizeni, hebu tuamue kwenda tu kwa Washami. Kama ni kutuua watuue, kama ni kutuhifadhi hai watuhifadhi hai. Biblia inasema wale wakoma wakaanza kupiga hatua zao kuliendea jeshi la Washami. Wakati wanatembea, Biblia inasema Mungu akawasikilizisha wale Washami kishindo cha magari ya vita na kishindo cha farasi. Washami waliposikia vile viatu vya wakoma wanatembea, wanasikia ni magari ya vita yanakuja, wanasikia ni kelele za vita zinakuja, lakini kimsingi hapana kelele za vita, bali ni hatua za watu waliamua kuchukua hatua ya imani. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, unapokubali kuchukua hatua ya imani, unashangaa yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yanaanza kuwezekana. Yale mambo yaliyokuwa ni magumu yanaanza kuwa sio magumu tena. Yale mambo yaliyokuwa ni mazito yanaanza kuwa mepesi. Yote ni kwa sababu umeamua kuchukua hatua ya imani. Semeni haleluya, haleluya, haleluya. Chukua hatua ya imani. Hawa wakoma wakajadiliana, wakasema, sikiliza, tukikaa hapa tutakufa tu. Ni afadhali tuwaendee Washami, kama wanatuua watuue, kama wanatuacha hai watuache hai, kama wanatuchoma mishale watuchome mishale, lakini tuamue kwenda. Semeni haleluya, haleluya. Wakoma wakaamua kuchukua hatua ya imani kuliendea jeshi la Washami. Unajua kuna mambo mengine kwenye maisha yako bado yanaendelea kuwa magumu kwa sababu haujachukua hatua ya imani. Kuna mambo mengine yanaonekana hayawezekani kwa sababu haujachukua hatua ya imani. Hatua ya imani ni hatua ya kujihatarisha, ni hatua ya kumwachia Mungu maisha yako yote. Kama ni kuangamia na niangamie. Yesu alimwambia Mordekai kwamba nenda kawakusanye Wayahudi wote, mwingie kwenye maombi, nami nitaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Kama ni kuangamia na niangamie. Mungu anahitaji watu namna hii ambao wako tayari kuchukua hatua ya imani, ambao hawaogopi madhara, ambao hawaogopi lolote linaloweza kutokea, wanaoliangalia jambo moja tu, kufanikiwa katika mpango wao, kufanikiwa katika lengo lao, kufanikiwa katika kusudi lao. Kama unahitaji kufanikiwa, basi amua kuchukua hatua ya imani. Kama unahitaji kushinda, chukua hatua ya imani. Ni kweli unaweza kuwa ni mgonjwa, watu wanakuita wewe ni mgonjwa na wanakuja kukutembelea na wewe unajijua ni mgonjwa, lakini jioni ya leo anza kuchukua hatua ya imani. Kataa, mimi sio mgonjwa. Wakikwambia unaendeleaje, waambie nimeshapona. Wakisema hali yako ikoje, waambie niko sawa. Hata kama bado uko kitandani, waambie nimeshapona. Hiyo ndio hatua ya